Question numéro 2. Ushauri wako Queen wa amani ya Africa ni mzuri sana, ila kwa sababu Africa hatupendani, such African solidarity itakuja kwa njia gani? Ya itaweza kukuja kwa mimi ninachotaka kunani, yani kuileta ili ije, nataka Waafrika wote tupendane. Serikali zote za Africa zinazo obey our human rights law and international law, serikali zote za Africa ikabidi bya yani paske wa president wote wa Africa na Africa ikabidi tupendane, vya chuki tuachane navyo, tusaidiane si sote. Ndiyo vya kujipenda. Mfano sisi ni Wakenya, sijui hapana, hatuwezi saidia Uganda ama hatuwezi sijui hawa ni sio wa nani binadamu kama wengine nini na nini. Hivyo vya chuki vya discrimination ikabidi muachane navyo. Sitaki mimi kuona discrimination in Africa, sitaki mimi kuona vya chuki vikiendelea, sitaki mimi kujiona watu wakijipenda penda, watu wa nchi nyingine wakijipenda penda, mambo kama hayo. Ninachotaka ni umoja, amani na upendo vije in Africa, muwe navyo. Ndicho ninachotaka, na ninachotaka ni tusaidiane si sote. Africa si ya mwingine, Africa ni yetu sisi sote wa Africa. Kitu kingine wa Africa kutendeana vibaya, ikabidi muachane navyo. Wa president wa nchi nyingine za Africa kutendea wa president wengine ama nchi zingine za Africa vibaya, ikabidi hivyo vitu tuachane navyo. Ndiyo, ikabidi muachane navyo. Ikabidi nyinyi, mimi ninachotaka kuona watu ni yani mupendane. Nataka kuona watu wa Africa wote wakipendana. Hivi vya Mwafrika kuwa Mwafrika mwenzake, vya kuchukia Mwafrika mwenzake, sitaki endelea mimi kuviona ina Africa. Ikabidi nani wa president wanao obey human rights law and international law together with me, ikabidi tusaidiane sisi wote to clean up hii dirty ya chuki na kuua Waafrika wenzetu. Hivi vitu ikabidi tu clean up vikaishe in Africa. Alafu unity ije. Mnasikia? Kwa sababu solidarity haiwezi kuja kama parce que sijui nisemeje ili muni understand. Haiwezi kuja kama nani tunachukiana, kama hatupendani, kama hatu work together, haiwezi ikanani ikakuja. Lakini nawezi kaja kama tutakuwa na umoja wenye nasema kwamba lazima tuwe nao. Nataka kuona aina Africa na upendo. Ndio, because how can I say it? Because Mungu anasema kwamba ukimchukia mwenzako, brothers and sister wako, mfano ukimchukia Mwafrika mwenzako, utaweza semaje kwamba mimi Mungu unanipenda? Kwa utaweza sema kwamba wewe ni mtoto wangu, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Utawezaje kusema hivyo? Mungu akasema kabla ya kunani, kabla ya kunipenda mimi, mupende nani? Penda dada yako na kaka yako kwanza, yani mupende binadamu mwenzako. Ndiyo. Mkipendana kisha njoo muje kwangu. Ndiyo. Sasa tukinani, paske how can I say, I can say so you can understand me. Yani upendo ukikosekana katika watu na umoja ukikosekana katika watu, na basi vikija vya kunani vya kujipenda penda, ndio hapo sasa hivyo vinaleta shida katika nchi. Na chuki inakuja, wamoja wanaua wengine, ndio wao wanaua wengine. Kwa hiyo mimi Waafrika ambao wanaua Waafrika wenzao, na waomba tangia leo mkastop huo uuaji wenu. Ninachotaka mpendane, ninachotaka ni unity, ninachotaka ni amani. Kama weye Mwafrika hutampa amani Mwafrika mwenzako, ukitaka kumtendea vibaya mambo kama hayo, ikabidi tukuchukulie hatua kali, ukahonje jera na viboko.
Kwa sababu wewe unataka kuleta wewe huitakia amani ya Africa. Wewe humtakia amani Mwafrika mwenzako. Unachotaka ni shida, ni kuleta chuki na more problem, more trouble. Ndicho unachotaka. Kwa hiyo hivyo vitu hatutaki, hatutaki hivyo vitu vya kuchafua Africa na kutaka unani Africa iendelee kwenye probleme. Ikabidi vitu vyote vinavyomeka Africa kwenda kwenye probleme, ikabidi tu clean up kabisa, Africa ibaki kuwa bien, yani iwe kama paradise. Watu wengine wanani waitamani, waje wakaitamani waseme Africa kweli ni paradise, mambo kama hayo. Mnanisikia? Sawa, naenda kwa nani? Kwa question ama kwa maneno mengine aliyo ya nani? Aliyoyaandika. Lakini mambo ya rushwa na utawala mbovu hayawezi kuisha in Africa wakati viongozi wazuri wa Kiafrika wanaojaribu kupambana na rushwa na all kind of government funds embezzlement wanaua au wanakufa, wanauawa au wanakufa baada ya muda mchache. Unadhani pupetism of many African leaders utaacha salama Africa na kutumia kwa hayo unayoyasema? Bado njia ni ndefu sana. Mimi ninachotaka, nataka rushwa ikaende. Ikabidi watu ambao watu wa serikali, wafanyakazi wa serikali wanao nani, yani wanao paske receive rushwa na kutaka rushwa, hivyo vyote ikabidi tukawachape, ikabidi tuwaondoe. Ndiyo, ikabidi tuwaondoe. Kitu kingine nimeshasema, kitu ambacho kinaua wa president wenye moyo safi na nini na ni wauaji wapi wanaowaua katika serikali. Kwa hiyo hao wauaji wa serikali na wauaji wengine tukiwaondoa, tukiweka wafanyakazi wazuri katika serikali na tukiondoa wale vile vikundi vya shetani nilivyoongea, pamoja na hao wa mashetani, na hao wanaokula rushwa na vitu vyote hivyo na wenye moyo wa chuki, hivyo vyote tukiwaondoa, tukiweka wafanyakazi wazuri, nadhani hapo itaweza kunani, itasaidia Africa kuwa na amani, itasaidia parce itaweza kusaidia Africa kuwa salama. Without doing that, Africa haitakuwa salama, itakuja kukosa amani. Ndio hapo sasa wa president wazuri wanaenda wanauawa, wanabakia nani? Panabakia wamoja wabaya hivyo, wa kuiangamiza Africa, inabaki inakuwa problem. Ndio. Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Merci.